Tumeona hapa nyuma industry yetu ya filamu imeyumba kidogo. Imeyumba kidogo kwa sababu ya mambo mengi ambayo yamejitokeza, yawezekana mambo ya kinidhamu, mambo ya kimasoko, mambo ya kimaendeleo, mambo ya kiteknolojia. Kwa hiyo tumeamua kuanzisha kamati ya wanawake ili kuhakikisha kwamba hii kamati, hii timu inashirikiana, inapambana kuhakikisha inarudisha hadhi ya tasnia ya filamu Tanzania, lakini inamuinua sana sana mwanamke katika tasnia ya filamu Tanzania, inamuheshimisha, inamuadabisha mwanamke ili popote atakapopita hadhi yake katika kioo cha jamii iweze kuonekana.
Katika hii kamati yetu iliyoundwa kuna swala la afya. Kwa hiyo lile swala la afya ina maana tunapodili na afya za wasanii wa kike, pia tutakuwa tunadili na masuala ya ngono, kuwapa elimu. Yamkini wengine wanafanya ngono kwa kutokujua ama kutokuelewa madhara yake, kwa sababu tunaamini sio kila mtu ambaye anaingia kwenye ngono anauelewa. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kuwaelimisha madhara ya ngono zembe, madhara ya kubadilisha thamani ya ngono na kipaji chake. Tunataka tuwaonyeshe kwamba kipaji ni bora kuliko ngono na kipaji kinaweza kupeleka mbali kuliko ngono. Ndio kazi yetu kubwa.
Tuko kwa ajili ya kuwaelimisha wasanii wanawake wajue kuwa wao sio vyombo vya kutumiwa na wanaume kwa ajili ya rushwa ya ngono. Afanye kazi yake akijua yeye ni msanii, mwigizaji, mwelimishaji, na ajue sanaa ni kazi, lakini sio sanaa ni kitu ambacho kitamfanya yeye adhalilike. Hapana, sisi tutahakikisha yani tuna wasanii wote wanawake ambao wanafanya hii kazi wasidhalilishwe, wafanye kazi yao kwa uweledi, wajue kabisa mimi ni msanii, natakiwa nifanye moja, mbili, tatu, lakini sio kudhalilika.
Unajua wazazi wengi hawaruhusu watoto wao wa kike kuingia kwenye sanaa, wanaichukulia kiovyo au kiuhuni. Kwa hivyo sio niseme nje, tuanzie kwetu kwanza nyumbani. Yeah. Kwa hiyo tuimarishe sanaa yetu, kama waone mwanamke au mtoto wa kike pa kufanyia kazi ni sehemu sahihi na salama kabisa, na tuwe na wanawake wengi kwenye sanaa. Manake hii imekuwa shida kubwa niseme. Unajua wengi kuamini kusema ukiingia kwenye sanaa unajua kuna tatizo hapa, unaenda kumpoteza huyo mtoto wa kike au mwanamke anaenda pabaya, lakini ni sio hivyo.
Tunaandaa tuzo kwa ajili ya manguli waliopita ambao wengi wanasahaulika. Kwa tunairudisha ile historia yao, nani alifanya nini, hata kama ameshatutoka duniani, lakini heshima yake bado inakuwepo. Kama mimi nikiwa ni mwigizaji ambao ninaweza nikasema ni kizazi cha katikati, lakini kuna ambao walitangulia niliwaona nikapata ile hamu ya mimi kufanya kazi kama wao. Kuna kama kina Biambiliki ambao ni marehemu, kuna wengi kina Dawaridi walikuwepo, lakini wale tunatakiwa tuwape tuzo na wenyewe wajue kwamba hii tasnia inawakumbuka.
Huu ni wakati ambao sasa tunazima ile dhana ambayo imezoeleka kuonekana kwamba wasanii wa filamu kama hatuna maana katika jamii, hatuna adabu, hatujitambui. Lakini nadhani wakati huu sasa ni wakati wa kuonyesha kwamba tupo tofauti na ambavyo watu wanatufikiria. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunavyo vizuri, na wakati huu ile dhana zote mbaya nadhani ni wakati wetu sasa kuzifuta na kuonyesha kwamba sisi ni watu tofauti kabisa.
Tuna ajenda nyingi tofauti tofauti, lakini mojawapo ni kwa ajili ya kumuinua na kumnyanyua mwanamke katika industry ili aweze kutambulika ndani na nje ya nchi, na pia ili kuweza kumkutanisha msanii wa ndani kumkutanisha na msanii wa nje ya nchi. Akija msanii wa nje ya nchi, atakapokuja Tanzania akakutana na chama chetu sisi hiki cha wanawake ambacho kimeanzishwa sasa hivi, basi hata anapoondoka aweze kutufikiria na kutuwaza katika akili yake kwamba ninatamani kufanya kazi na watu fulani, ninatamani kufanya kazi na watu fulani.
Tuna wajibu wa kuwaelimisha wananchi na wasanii wote kwa ujumla, hususan wanawake, kwenye masuala ya umiliki, haki na kila kitu kinachohusiana na masuala ya filamu Tanzania.
Sisi tunachokitaka ni kwamba wanawake tukave position zote ambazo wanaume wanadhani kwamba wanaziweza, sisi hatuwezi, kama kuandika skripti, kushuti, kushika hata boom kama tukiwa location na nini. Hivyo vitu vyote vifanywe na wanawake.